Weka shida chini, glasi juu, tujipongeze, sijali wanafiki wa Mbeya, chapa mziki wote tucheze.
Diamond na Ray Vanny wametease kolabo yao mpya ambayo kwa kweli hakuna mtu aliyekuwa anatarajia kama itakuja kutokea hivi karibuni. Na hii ni kwa sababu baada ya Ray Vanny kuondoka WCB, wengi tulikuwa tunahisi kwamba lazima kutokuwepo na kutoelewana kama ambavyo imetokea kwa Mavoko alivyoondoka WCB na Harmonize alivyoondoka WCB. Tunaona ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wengi wakawa na wasiwasi huo kwamba yataendelea yale yale ambapo Ray Vanny atatengeneza labda beef na Diamond Platnumz, na hii inatokana tu na yale masuala ya mikataba kwamba okay, umeondoka, tulipe kiasi hiki cha pesa.
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari, na umwagilia moyo mziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sema nitakuja.
Unakumbuka wakati Ray Vanny anaondoka kulikuwa kuna tetesi kwamba anatakiwa alipe takriban shilingi milioni 800. Mambo yalikuwa yamefikia hapo, na wengine walikuwa wanasema kwamba hawazungumzi, kuna mgogoro mkubwa sana utakuja kulipuka and something like that. Lakini kama umekuwa ukifuatilia kwenye posti za Instagram za Ray Vanny, mara nyingi sana umekuwa ukiona kwamba Diamond Platnumz amekuwa akicomment kwenye page ya Ray Vanny pale ambapo anapokuwa anafanya jambo fulani kubwa. Hivi karibuni kwa mfano alivyotajwa kwamba atakuwa moja kati ya watu watakaotunikiwa tuzo ya heshima katika tuzo za Diafa huko Dubai, Diamond Platnumz alimpongeza, lakini alipopewa hiyo tuzo Diamond alimpongeza vile vile, lakini akashare mpaka kwenye Insta story kumpongeza. Lakini tumekuwa tukiona wakikomentiana hapa na pale. Kwa hiyo hiyo ikawa inaonyesha dalili kwamba hakuna tatizo lolote, lakini wengi hatukuwaza katika mtazamo huu kwamba hivi karibuni tu watakuja kutoa ngoma pamoja kama ilivyokuwa kwenye Tetema, na wafahamu kwamba Diamond Platnumz na Ray Vanny wakikutana kinachotokea huwaga ni masaka, huwaga ni ngoma kali, huwa ni hits siku zote. Sasa ndo hivyo, iko wazi kwamba Ray Vanny amemshirikisha Diamond Platnumz, and Diamond Platnumz yuko very very proud kwa sababu ameshare hiyo ngoma kama ambavyo umeona katika peji yake ya Instagram. Ameshare hiyo ngoma ambapo anaisikiliza na kushare kipande kifupi cha chorus naisikia, lakini pia verse ya Ray Vanny. And ukisikia kwa haraka haraka, bila shaka utakuwa umepata vibe fulani ya chorus ya Sijali yake Whozu. Kuna kama inspiration fulani hivi, lakini bado zile inspirations za masauti mengi kwa nyuma ya Asake bado unazisikia katika ngoma hii hapa. Anyways, so katika hiyo post Diamond Platnumz akiwa na sip mvinyo wake akawa ameandika, kama unadhani mwaka unaisha basi jua ndio kwanza unaanza. Hashtag nitongoze Chui featuring Simba, sawa sawa na Fire. So hii ngoma itatoka tarehe 11 na akamtag Ray Vanny. Alafu hapo chini Ray Vanny akawa ameandika effing lion na kuweka emoji za Simba. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kwa kweli wengi hawakutarajia kama itakuwa hivi, kwa sababu mara nyingi sana tumeona kwa experience ya WCB pale msanii anapoondoka lazima kuna uhasama unatokea. Angalia tukianza na ilivyokuwa kwa Rich Mavoko. Rich alivyoondoka, sasa hivi Rich hata ukimuuliza swala la Diamond akamwambia kuhusu Wasafi, kama anakasirika ni kama vile hataki hata kuwasikia hawa watu, kwa sababu alivyoondoka hakuondoka vizuri. Lakini pia tumeona kwa Harmonize, sasa hii iko wazi kabisa jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, kwamba sasa hivi uhasama ni mkubwa. Harmonize amekuwa akirusha shots kwa Diamond mara kadhaa hapa tujuzi katika albamu yake ya Made for Us, katika wimbo mmoja wapo amerusha shots kwa Diamond Platnumz hivi juzi baada ya watu kuwa wanasema sema kuhusiana na ile story ya Angela kuondoka Konde Gang, akawa amerusha vile vile shots ambayo ilimlenga vile vile Zuchu. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo swali linakuja hapa kwamba wamewezaje? Diamond kawezaje? Je, hakuna tena kudaiana? Wamemaliza peacefully kwamba okay, basi it's all good, umeitumikia WCB kwa moyo mmoja, umeleta mapato, kwa hiyo kwa sasa wewe uko huru, endelea na maisha yako, it's all good, na tutaendelea kuongea kama kawaida. Ndio hiki ambacho tunakiona kwa kolabo hii kuachiwa, na wengi wamefurahi sana, hasa hasa mashabiki wa WCB. Na kiukweli mashabiki wa WCB walikuwa hawajamkatia tamaa bado Ray Vanny, they are still proud of him. Tumekuwa tukiona hata katika story tunazoziweka bado wanamtreat vizuri, bado wanaichukulia kama NLM ni sehemu ya familia ya WCB, haoni kama kuna tatizo. Na hii aliyesababisha hii iwe hivi ni Ray Vanny mwenyewe.
Kwanza kuanzia pale alipo aga. Wakumbuka ile siku ambayo ameweka ile posti ndefu akielezea safari yake na kwamba amefika stage sasa, ameshakuwa mtu mzima, kama ni mtoto amekuwa, kwa hiyo ni wakati wa yeye kujitegemea na kuondoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo aliaga vizuri sana, akaeleza jinsi ambavyo anampenda Diamond Platnumz, anamshukuru kwa namna ambavyo amemfikisha hapo alipo. Kwa hiyo hii it is his making. Yeye mwenyewe ndio amesababisha hii positive vibes iwepo. Kwa sababu kama angeondoka kwa shari, angeondoka tofauti, basi haya yote yasingeweza kutokea. Na hiki ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana kwamba pale msanii anapoondoka katika lebo, sio lazima uwepo uhasama, sio lazima uwepo uadui. Hiki ni kitu kizuri sana kwa sababu it's good for the industry. Ni vizuri sana sasa hivi kwa sababu Rayvanny waona haso zake. Angalia jinsi anavyopambana. Diamond Platnumz ndio huyo ambaye sisi tunamtegemea kama moja kati ya wasanii wakubwa wanaotuwakilisha vizuri zaidi kimataifa. Yuko mbali. Kwa hiyo ukiona kwamba ana join forces na Rayvanny, ni wazi kwamba wanaifanya hii kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo Tanzania inaenda mbali zaidi, kwa sababu tumeona katika Tetema na katika kolabo zote ambazo Rayvanny na Diamond wanakutana, well, mambo huwa yanakuwa ni makubwa sana. Kila mmoja ana fan base kubwa, kila mmoja ana power. Kwa hiyo naamini kwamba hii ngoma itafanya vizuri sana kwa sababu imekutanisha heavyweights, au sio? Na it's good kwamba kila mmoja waona jinsi ambavyo yuko excited na ngoma hii. Kila mmoja ana hamu, kila mmoja anaipenda. Kwa hiyo inatengeneza vibe nzuri ya kuikutanisha Tanzania na kuwafanya wasanii ambao wana nguvu kushirikiana pamoja kuipeleka Tanzania kimataifa kufanya vizuri zaidi. Na hii inaonesha kwamba kuna siku kama ambavyo tumeona kwa mfano hivi karibuni Marekani, 21 Savage ameachia album ya pamoja na Drake. Lakini tumekuwa tukiona wasanii wengi wakubwa wakifanya hivyo, wanaachia album za ushirikiano. Kwa hiyo pengine huu ni mwanzo wa in the future kuona kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz wanashirikiana kufanya album ya pamoja, NLM X WCB. Hiyo itakuwa ni noma kabisa, wanawashirikisha labda marafiki zao na nini nini. Ni mwanzo wa jambo kubwa na zuri la kimuziki kwa hapa Tanzania, au sio? Kwa hiyo tusubirie hiyo tarehe 11 mwezi huu wa 11 tuone mapokezi yatakuwaje. Lakini so far so good. Video bila shaka itapata reaction kubwa sana, itapata views nyingi sana. Tunaona, tunajua kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanavutia views nyingi sana. The anticipation is real, kusubiriwa ni kukubwa sana, lakini kiukweli hiki ni kitu very positive na sisi tunakiunga mkono kwamba hakukuwa na sababu ya Rayvanny kuchukiana na Diamond Platnumz, mtu ambaye kama asingekuwa yeye basi Rayvanny pengine angetoka, lakini ingekuwa safari ndefu au hata asingefika katika ukubwa huu, japo God knows kila mmoja amemwandikia njia gani ya kuweza kufanikiwa. Hili ni jambo zuri na linaleta picha nzuri kwa muziki wa Tanzania. Heavyweights, okay, Diamond ka play part yake, kamtoa Rayvanny, kawekeza, Rayvanny kafanikiwa. No hard feelings, nenda kafanya yako, lakini tunaweza kuendelea kushirikiana vizuri kabisa kama ambavyo tunaona kwa wenzetu Drake baada ya kutolewa na Lil Wayne kupitia Young Money YMCMB na Cash Money Records, bado akaanzisha OVO na akafanya mambo yake, na bado pamoja na kwamba ni mkubwa, bado anaendelea kuwa sehemu ya mwamvuli wa Lil Wayne. Hakuna noma yoyote, kila mmoja anapata pesa, ile familia inazidi kuwa pale pale. Hebu niambie wewe unaonaje? Unaizungumziaje ngoma yenyewe? Kwa sababu kionjo ambacho tumepewa kinatosha kabisa kujua ni wimbo wa aina gani. Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Nimeachwa staki tena maswali, naenda bichi kula upepo wa bahari.